ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii shekhe wenu ndugu yenu Sheikh Muhammad Mbega, kwa fahari kubwa nimeingia katika jiji la Mwanza, jiji la shekhe letu Sheikh Hassan Kabeke. Ametupokea, walillahi alhamdu, tunashukuru. Tumeyafanya yale ambayo yalituleta, ambapo ilikuwa ni sherehe ya Maulid, lakini pia kuja kuona baadhi ya maendeleo ikiwemo mradi wa zahanati. Hapa tulipo tupo katika kituo chenyewe kama kinavyoonekana. Wallahi sina la kusema, juhudi ni kubwa na kazi inayofanyika hapa ni kazi ya waumini kidogo kidogo kwa kile walichokuwa nacho. 500 500 zao ndizo ambazo zimetufikisha katika hali hii ambayo inaonekana, na kwa hakika mimi nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wao na kuwapongeza kwa sababu jinsi ambavyo wanaliendesha hili jambo inafaa sisi wengine tuige. Na pamoja na yote na juhudi zote, lakini mradi ni mkubwa, unahitaji mshikamano, unahitaji tutoe nguvu za pamoja, si wao tu. Hili jambo ni la waumini katika sehemu zote, wao kama watu wa Mwanza, lakini na sisi tuna haki kuwachangia katika jambo hili. Kwa hiyo natoa wito huu kwa kila mwenye kusikiliza jambo hili. Jambo ni la hakika na amana iko kubwa, uadilifu wa hali ya juu, yanafanyika mambo kwa kidogo, naamini wakipewa nguvu kidogo, ili jambo litakuwa kubwa, litautangaza Uislamu katika mkoa huu wa Mwanza, lakini vile vile nchi nzima ya Tanzania. Wao wameanza, tunaomba mashekhe wengine kila mahala waige mfano huu. Walillahi alhamd, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeingia katika jiji la Mwanza kwa kuarifiwa kuja katika sherehe za Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kuja kuangalia na kujifunza namna gani wenzetu, mambo gani ambayo wanaoyafanya. Tunaomba tuchukue fursa hii kwa kupongeza sana juhudi ambazo zinazofanywa na shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza. Tumekuwa tunaona katika TV, tunaona katika klipu mbalimbali juu ya harakati ambazo anazoendelea nazo. Leo tumejionea kwa macho. Kwa kweli harakati ni kubwa na ni miradi mikubwa ambayo inayoendelea, na hapa tulipo katika wilaya hii ya Ilemela tunaona kabisa namna gani watu wamekuwa na dhamira ya dhati na wamekuwa na nia ya dhati kuhakikisha kwamba wanawakomboa Waislamu, kuwatoa katika matatizo walionayo na kuwapeleka katika nuru na kuwapeleka katika mambo ambayo ndiyo yanatakiwa katika dini yetu ya Kiislamu. Wito wangu ni kuwaunga mkono, kwa sababu Uislamu hauna mipaka. Sisi wote ni Waislamu na Uislamu hauna mipaka na maendeleo pia hayana mipaka. Waislamu wote na watu wote kwa ujumla tuunge mkono ndugu zetu, kwa sababu mambo ambayo wanaoyafanya ni mambo ya kijamii. Tunapozungumzia habari za afya, maana yake tunaizungumzia jamii ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu pia, kwa sababu kila mmoja anahitaji kuwa na afya njema. Hivi vituo vya afya ambavyo vinavyojengwa watatibiwa Waislamu na watatibiwa wale ambao wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo utaona mambo yanayofanyika hapa ni mambo ya kijamii. Kama wananchi na watu kwa ujumla, tuna wajibu wa kuunga mkono harakati hizo. Mwisho niseme tu kwamba sisi au mimi nimejifunza na kuna mambo mengi tu ambayo nimeyapata kupitia haya ambayo yanayoendelea katika mkoa wa Mwanza. Na mimi niahidi kwamba nimetoka na darsa kubwa, walillahi alhamdu. Nikifika Tabora basi nina mfano mzuri wa kuiga na nina ilmu kubwa, pengine na sisi pia tukachangamka tukawafuata wenzetu na tukaleta maendeleo katika wilaya ya Tabora. Tunashukuru. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يخدم دينك يا رب العالمين انك على كل شيء قدير. اللهم انا ضعفاء فقونا، انا اذلاء فاعزنا، انا فقراء فاغننا. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عما سواك، يا ذا الجلال والاكرام، يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والارض، يا ذا الجلال والاكرام. برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. اصلح لنا شؤوننا كلها يا مصلح الصالحين، يا غياث المستغيثين، ويا امان الخائفين، ويا عون المساكين، وراحم الضعفاء. ارحمنا فإنك بنا راحم.
Amin ya Rabb.
ولا تعذبنا فإنك علينا قادر.
Amin ya Rabb.
والطف بنا فيما جرت به المقادير.
Amin ya Rabb.
وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير.
Amin ya Rabb. Amin.
اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، إن تيسير يا رب العالمين كل عسير على تيسير.
Amin. Amin ya Rabb.
نسألك اليسر المعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة.
Amin. Amin.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا.
Amin. Amin.
فاجعل أمورنا كلها سهلة، فاجعل أمورنا كلها سهلة، فاجعل أمورنا كلها سهلة.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
اللهم اجعلنا من جندك فإن جندك هم الغالبون، واجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، واجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Amin. Ya Rabb. Amin.
اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلامة ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. Amin. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
اللهم رب العالمين أنت ترى مكاننا يا رب العالمين، وقفنا في هذا المكان حقيقة، وتعلم يا رب العالمين جنه وشيطانه، وتعلم يا رب العالمين خيره وشره.
Amin. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
نسألك كل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحد من خلقك أو استأثرت في علم الغيب عندك يا رب العالمين.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Ya Rabb. Amin ya Rabb.
يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin ya Rabb.
وصلى الله وسلم على عبدك ورسولك محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah Rabbil alamin.
شكرا شيخ.
Ahsante.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.